Bana, Mlima Kenya kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, ikikumbukwa ya kuwa Rigathi Gachagua na chungulia kaburi la sahau kwa kile ambacho tunachokiita impeachment, yani ile hali ya watu kutokuwa na imani na naibu rais Rigathi Gachagua. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea nyuma ya pazia. Kuna wabunge ambao walimpinga Rigathi Gachagua, lakini wakati huu kule kwenye ground wanapeana sababu ambazo ziliwapelekea kumpinga naibu rais Rigathi Gachagua. Sasa kuna wengi ambao wamejipata pabaya. Mmoja wa wabunge ambao wamejipata pabaya, bana, hasira za wananchi ni mbunge wa Kikuyu ambaye anajulikana kama Kimani Ichung'wah. Ikumbukwe ya kuwa Kimani Ichung'wah ni jamaa ambaye ame-maintain yani ile hali ya kumpinga naibu rais Rigathi Gachagua, na mara nyingi yeye huwa hana uoga kumpiga vijembe kadamnasi ya umma Rigathi Gachagua. Sasa kuna video ambayo inatembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ambayo imekuwa uploaded pale ambapo Kimani Ichung'wah alipohudhuria hafla fulani na wananchi wakaamua kutimua mavumbi na Kimani Ichung'wah. Wengine wanamrushia maviti, wengine wanampiga vijembe, wengine wanampigia kelele, na Kimani Ichung'wah akalazimika kutoka katika hafla ile kabla ishe. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kuwa wananchi wako na machungu zaidi na wabunge ambao wanampinga naibu rais Rigathi Gachagua. Na kuna wengi ambao wanasema kuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuna uwezekano wa yeye kusurvive, yani kile ambacho tunachokiita impeachment. Na vile vile juzi juzi kwenye hafla fulani akasema kuwa yeye ana imani na mahakama humu nchini. Kwa hiyo ni kama ana imani ya kuwa mahakama itazuia kutimuliwa kwake. Lakini Rais William Ruto bado hajatoa taarifa yote kuhusiana na naibu rais Rigathi Gachagua kuhangaishwa na wabunge ambao walipiga kura ya kutokuwa na imani na yeye. Na hapo mwanzoni kuna video moja watu walikuwa na share kwenye mitandao ya kijamii pale ambapo Rais William Ruto alikuwa anafanyiwa interview na mwanahabari humu nchini ambaye anajulikana kama Joe Ageyo. Sasa Joe Ageyo akamuuliza, ebana, ikitokea mmezinguana na naibu wako Rigathi Gachagua, issue itakuwaje? Sasa naibu rais William Ruto alijibu akasema kuwa haezi ruhusu naibu wake Rigathi Gachagua kuhangaishwa na wanasiasa au viongozi ambao hakuwataja. Kwa hiyo ni swala la impeachment ya Rigathi Gachagua, na kuna wabunge wengi kutoka maeneo ya Mlima Kenya ambao walipiga kura ya kutokuwa na imani na Rigathi Gachagua, na wakati huu wanapata kile ambacho tunachokiita kwa lugha ya Kiingereza the wrath of the members of the public. Wakati huu wakienda kule Mlima Kenya ni kujificha ficha tu, kwa maana wanahofia usalama wao.
Hii ni baada ya kuingilia na kusema Rigathi atolewe. Imejaa vifujo, fujo, fujo.
Kwa hiyo ni video ambayo inaonyesha kuwa Wakenya kutoka sehemu za Mlima Kenya wana machungu zaidi na viongozi ambao walipiga kura kupinga naibu rais ama kusema kuwa hawana imani na naibu rais Rigathi Gachagua. Hata juzi juzi kuna mbunge fulani ambaye ametimuliwa kutoka kwa eneo ya vileo. Alifika pale anaongea na wananchi, alafu baadaye wananchi wakamwagia vileo na kumtoa, wakamwambia bana, hatutaki kusikia chochote ambacho unachokisema, nyinyi ndio wasaliti, watu ambao walihakikisha kuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye ni mwenetu amehangaishwa na wabunge kule katika bunge la kitaifa. Hiyo tunasubiri kuona kile ambacho kitakachofanyika, kwa maana hatma ya naibu rais Rigathi Gachagua iko katika mikononi mwa wabunge katika bunge la Senate na vile vile mahakama ya humu nchini. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Tuko ange zaidi kama Habari 254, Michael Wene Mhusia, Bonga Tube na Fazul Halid. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.